Hujambo mtazamaji na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu asubuhi ya leo ama kwa wakati huu popote pale ulipo, depending on where you are watching us from. Karibu tena zaidi pate kuenenda kwa pamoja. Nilifika katika maeneo kadha wa kadha ambapo kuna visanga na vimbwanga, lakini kabla basi tuweze kutembea polepole kule ambako nilifika, niruhusu nikukumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, make sure umesubscribe. Kisha kwamba umesubscribe ndio usiachwe nyuma, ambapo basi katika pita pita hizi ndio usiachwe nyuma. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu click tu pale, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, nitakuwa vyema zaidi. Samahani. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, yani just highlight, copy and share, alafu weka comment yako hapa chini na click thumbs up. Kuna thumbs up, click pale na alama ya kengele, click pale, itakuwa vema zaidi, ndio usiachwe nyuma tunapo upload chochote. Naam. Napozidi pale nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie katika eneo la Soit Transmara. Soit Transmara. Kabla nifike kule, niruhusu nianzie basi Makima Mwea. Nianzie kule kwa wali ama mchele ama mpunga. Haya, kwa raha zako, ina depend umepika, iko shambani, ameshatengenezwa, iko tayari. Naam. Eneo la Makima Mwea kuna kisa kimoja kitokea pale cha kustaajabisha sana. Nilifika pale nikashtuka, nikashangaa, nikapigwa na butwa, yule butwa akanitembelea na bumbuazi. Naam, kizaza kilizuka eneo hili jamaa mmoja alipotimuliwa na waombolezaji mazishini kwa kuzua vurugu akidai marehemu alikuwa na deni lake. Naam, duru zinasema kwamba kabla ya mwili kuteremshwa kaburini, jamaa alilia akidai hangekubali uzikwe kabla ya kulipwa pesa zake. Naam. Naona watu wameshaongea, so wanataka kuzika, anasema mimi sitakubali mzike, hapana, marehemu ako na deni yangu. Watu wakashindwa, ai, sasa hii sasa. Unaona vile naanza Sasa inabidi imesimamisha kila kitu. Unaweza nini? Akasema huyu kabla age, wakati alikuwa kabla agonjeke, alikuwa akuja kwangu akanitisha pesa. Kuna kitu alikuwa anataka kununua na akawa na pesa less. Kwa hivyo nikamkopesha pesa. Watu wanamuuliza pesa ngapi? Shilingi 100. Huyo hata si anahitaji kuchapwa kofi. Ningekuwa hapo ningemshughulikia, bahati yake sikumpata. 100. 100 shillings saizi nanunua nini? Alafu ndio hiyo unasumbua watu wakose kuzika mtu juu ya 100 shillings. Wachana nayo kabisa. Anyway, waombolezaji walikasirika, walimtoa mbio. Alitolewa pale ni kama watu hawakuwa wanaomboleza. Aya, hapo tafakari juu haya yalifanyika eneo la Makima Mwea, nikavuka mpaka eneo la Soit Transmara. Transmara kuna vibarua kwenye shamba la mahindi eneo hili walisusia kazi walipojua barubaru mmoja alitumwa huko ili wasiibe mazao ya mdosi wao. Inasemekana kwamba mdosi wao aliwapa makalameni hao kazi ya kuvuna mahindi na kuweka ghalani, na siku ya kazi wakafika shambani tayari kuchangamkia kazi. Mambo yalienda kombo ama mrama vibarua hao walipotambua kuwa walikuwa wakipigwa darubini na kijana mmoja ambaye basi wakateta kuwa mwajiri wao hakuamini. Sasa kama nyinyi mnaaminika, mnafanya kazi yenu vizuri, mtu mwingine akikuja ni kama anawachunguza, kuna shida gani? Kuna shida gani? Si akuja amefanya kazi yake anachunguza, nyinyi mfanye kazi yenu. Kumaanisha kwamba mlikuwa na nia, kuna kitu hapo, kuna kitu eneo la wapi? Transmara. Kuna kitu anaficha. Anyway, aya, semi kitu. Na kama unaamini watu, mbona watumie mtu wa kuwachunga? Lakini hata watu tunaaminianaga, lakini tunaweka CCTV kumaanisha waamini watu? Hapana. Anyway, kuna maneno hapo, iko kitu. Na nikitoka kule nikavuka mpaka eneo la Malindi. Sasa nikaenda pwani kule Malindi, kuna kioja kilishuhudiwa nje ya duka moja mjini hapa, dem mmoja alipomwachia mpenzi wake bidhaa alizomnunulia walipotofautiana wakielekea kuingia gari. Wawili hao walifanya shopping kwa furaha, huku demu huyo akichagua bidhaa alizotaka na jamaa akazilipia. Walipoondoka kuelekea walikoegesha gari, huku wakionekana wenye furaha na kabla ya jamaa huyo kutamka jambo fulani. Ni vizuri sometimes kupima maneno. So jamaa sijui alisema nini, watu wako na furaha na kadhalika. Aliposema tu kitu kimoja, demu huyo akawika na akamwachia vitu zake, akamwambia shika. Hasira ni mbaya. So huyu demu kuna uwezekano hana kitu kwa nyumba ya kula, lakini kwa sababu ya hasira amerudi kuacha vitu angekula. Lakini mwanaume nao alisema nini? Ni vizuri pia nao usio mtu wa kuropokwa tu, unavunja mtu moyo na maneno yakitoka hairudishwi kinywani. Haya, sijui yalifanyika Malindi. Nikitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Dandora. Dandora hapa jijini Nairobi, nikarejea Nairobi ambapo mwanadada mmoja wa hapa Alijipata pabaya mmewe alipomfokea baada ya kumuuliza alikotoka. Naam, inadaiwa kwamba Polo huyo aliudhika sana na swali la mkewe ati unatoka wapi? Unataka kujua. Alimuuliza, "Baba, umetoka, umechelewa, umetoka wapi?" Akamuuliza, unataka kujua ninakotoka ndio ufanye nini? Polo alifoka. Polo alimuonya mkewe dhidi ya kudadisi mienendo yake. Mimi si mtu wa kuchungwa chungwa. Kama unataka mtu wa kuchunga, tafuta mume mwingine. Polo alionya. Yaani kukuuliza tu umetoka wapi, leo umechelewa, umetoka wapi? Ah, hiyo ni makosa. Mpaka unamwambia tafuta mwingine mwenye utakuwa unauliza uliza. Ai, wanaume saa zingine. Pa. Hai, nime left. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuwadiane tena pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Make sure umesubscribe, click notification bell. Ukisubscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell ndio upate kunotifyiwa wakati tunapo upload chochote, na zaidi pia copy the link hapa juu and share, na click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, make sure umesubscribe, na kwa yote weka comment yako hapa chini nijuze, je, ni lipi limekubamba zaidi ama maoni yoyote pa yale. Subscribe, God bless you na bye bye.